Ambapo kasi ya kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam imeripotiwa kupungua kulinganisha na ilivyokuwa awali katika baadhi ya maeneo. Akizungumzia suala hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meki Sadick amesema ugonjwa huo umepungua na kutoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kushirikiana na mamlaka za jiji kufanya usafi wa mazingira ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo. Tupate taarifa zaidi.
Mamroba yanatupa tu, hata ungemrika pale ukamuona.
Uchafu, ulaji wa vyakula visivyo salama, kuto kunywa maji safi na salama na kutonawa mikono kabla na baada ya kula ni mambo yanayochangia kasi ya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika jamii. Katika jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Saidi Meki Sadick anasisitiza wananchi kuzingatia usafi wa mazingira na usalama wa vyakula ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo jijini Dar es Salaam.
Wananchi lazima pia watoe ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kuepuka tabia za uchafuzi wa mazingira na uchafu binafsi. Tunasema uchafu ni tabia, kwa hiyo lazima watu wabadilike, tuheshimu usafi wa mazingira wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, napenda kuwashauri kuzingatia yafuatayo ili kujikinga na ugonjwa huu hatari. Kwanza, kuepuka kula chakula kilichopoa au kuandaliwa katika mazingira yasiyo safi, na hasa vyakula vinavyopikwa mitaani na maeneo yasiyo rasmi. Hili nimelizungumzia sana.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam pia amesema hadi sasa watu 4202 jijini Dar es Salaam walikumbwa na ugonjwa huu wa kipindupindu, ambapo watu 53 wamepoteza maisha, ikiwa ni sawa na asilimia 1.2 ya wagonjwa waliopata maambukizi. Nao baadhi ya wakazi wa jiji hilo wameamua kupeana elimu ili kuhakikisha jiji linakuwa safi kwa lengo la kutokomeza kipindupindu jijini mwao.
Kama hatutazingatia sisi wenyewe kuangalia usafi na kuzuia takataka zisimwagwe, basi nafikiri kwamba itakuwa ni dawa moja ya kuongezeka kwa maradhi. Sisi wenyewe tujitahidi tudhibiti hapa watu wasimwage takataka, bwana. Tuzuie ili takataka zisimwagwe, halafu serikali nayo ikitukumbuka kutujengea mtaro nani, basi itakuwa ni vizuri zaidi, imeboresha zaidi.
Tunachojitahidi usafi, tunajitahidi na usafi, lakini sasa kutokana na mazingira yalivyo, kwa kweli yanatishia maisha, kwa kweli yanatishia maisha.
Hiyo yote bwana tumwachie Mungu, kwa sababu huwezi ukajikinga kwa kitu kama hivi. Utajikinga kwa njia gani kwa hali kama hii utakavyoiona dada? Hiyo tunamwachia Mungu tu ambaye anaweza kukinga. Huwezi ukasema unaweza kujikinga kwa hali kama hii hapa.
Tunachemsha maji, watoto wakitoka chooni wananawa mikono, wasitupe takataka kwenye mfereji, tunaathirika.
Taarifa za mkoa wa Dar es Salaam zinaonyesha kuwa wagonjwa 42 wanaendelea na matibabu katika vituo mbalimbali vya wagonjwa wa kipindupindu. Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.